Okay, njia kubwa na kuu ya kuweza kuattract, ya kuweza kuvutia maisha mazuri, furaha, amani, upendo, kumvutia Mwenyezi Mungu na malaika yake, sasa kuweza kuwavutia malaika na kuweza kuwatumia waweze kusaidia. Cha kwanza inabidi utembee kwenye upendo, kwa sababu kwenye maisha kuna upendo, kuna chuki, sawa? Na upendo huo haimaanishi umpende huyu huyu umwache. Tuliambiwa tumpende mpaka adui. Maana yake kumpenda hadi adui, maana yake moyo wako ni msafi. Ila utapokuwa adui unamchukia, tayari moyo wako una doa. Maana yake unaweza ukampenda mtu ila ukamweka mbali, sawa, kuliko ukamweka mbali na ukamchukia. So mpende ila mweke mbali, huyo ndo adui, sawa. Pale ndo utapoweza kuvutia malaika, utaweza kumvutia muumba wako Mwenyezi Mungu aweze kupeleka katika njia yenye mwanga na njia ambayo iko sahihi, shanaelewa. So moyo ndo kila kitu, moyo ndo mtu wa maisha, moyo ndo unachagua wewe uko ubavu gani wa hii sayari ama ya maisha, kwamba kwenye kiza ama kwenye mwanga. Moyo wako uko wenye furaha, amani na upendo, manake moyo wako una reflect Mwenyezi Mungu na malaika wake. Ila moyo wako utapokuwa una reflect chuki, hasira na maovu, inakuonesha moyo wako una reflect ubavu wa sheitani. Kwa maanake utavutia watu ambao pia watazidi kukupeleka ubavu huo huo, sawa. So moyo ndo kila kitu. Najaribu sana kuambia moyo ndo mtu wa maisha. Kwa hiyo moyo wako utatamani ukue na matunda mengi, hivyo ustawi vizuri. Maana unapostawi vizuri, maana yake ni mtu mwenye furaha, amani, upendo. Haijalishi nini kitokee kwenye maisha yako. Ila ukisimama ubavu wa chuki huko, maana yake kulipa ubaya kwa ubaya, umeshanielewa. Kwa maana yake unapovutia ni sheitani na maisha ambayo sio mazuri. Ila ukilipa ubaya kwa upendo, haimaanishi wewe ni mdhaifu.